Karibu Mtamani Online TV, ungana na mtangazaji wako Moses Mzako. Kipindi chetu tujiandikishe, box linatusubiri. Tunarudi mtaani katika mwendelezo wa kipindi chetu. Je, wananchi wanafahamu umuhimu wa kujiandikisha? Je, kuna faida katika kujiandikisha? Watanzania wengi wanafahamu namna ya kujiandikisha? Endelea kuwa nasi, kipindi kinaingia mtaani kwenda kupokea maoni ya Watanzania.
Naitwa Christina, napatikana Bonyokwa, Ilala, Dar es Salaam. Najishirikisha na kuuza mapazia, feni, neti na yeboyebo. Kwa ufupi mimi ni mjasiriamali. Swala la kujiandikisha ni muhimu sana hasa kwetu sisi Watanzania kwa ajili ya kuchagua viongozi tunaowaamini. Watanzania walio wengi wanahisi kupiga kura ni swala la watu fulani. Kumbe kupiga kura ni kwa ajili ya watu wote kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hivyo basi nasisitiza watu wote tujitokeze kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi tunaowaamini. Tukajiandikishe, boksi linatusubiri.
Naitwa Shabani A. Mtambo, ni mwenyekiti wa kikundi cha The New Group Hope of Disability Bonyokwa, Ilala, Dar es Salaam. Kuhusu umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, umuhimu wake ni kwamba inapotokea wakati wa uchaguzi, ukishajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, uweze kupata haki yako ya kuchagua kiongozi unayemtaka kulingana na umri na vigezo vya nchi yetu, kwamba inapofika umri wa miaka 18 unapaswa kwenda kufanya uchaguzi. Kwa hiyo umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, umuhimu wake kwanza ni kujiweka tayari kujiandaa katika uchaguzi na kuchagua kiongozi unayemhitaji wewe kulingana na sifa na vigezo vya nchi yetu. Kingine, umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kunasaidia ili kuepusha pasitokee watu wengine ambao si wa Tanzania kuja kuingilia uchaguzi, aidha kupiga kura au kuchaguliwa wakiwa watu wa Tanzania. Lakini pia umri wa miaka, kwa sababu anaweza kaitokeza mtu akamwambia na miaka kadhaa, kumbe miaka yake ile ambayo alizungumza ni miaka ya uongo, akaingia kufanya uchaguzi, kumbe anatumiwa na baadhi ya wanasiasa ili waje kuvuruga ule uchaguzi. Kwa hiyo umuhimu wake kwanza kuingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ni kujiandaa na uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa serikali za mtaa, serikali kuu na kadhalika. Kutokana na huu umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, nataka nizungumze kuhusu makundi maalum, kwa sababu makundi maalum haya yamesahaulika. Baadhi ya makundi maalum wengine wanashindwa kufika kwenye vituo vya kujiandikishia, alafu mwisho wa siku haki zao hawazipati. Kwa hiyo ningeshauri kwamba kutokana na umuhimu wa ile daftari la wapiga kura, umuhimu wa kujiandikisha ni vizuri. Kutokana na umuhimu wa daftari la wapiga kura, ni vizuri daftari hili likaandaliwa mazingira ya kuwafikia wale watu wenye uhitaji maalum, hususan walemavu ambao baadhi yetu kuna ambao hawawezi kutembea kabisa, kuna ambao wanaweza wakatembea katika baadhi kwenye vituo, wengine hawawezi kutoka ndani kabisa. Lakini kama watatumia nafasi hii angalau kuwatembelea hata manyumbani, kuweza kujua wale watu na kuandikisha kwenye daftari la wapiga kura, angalau nao wangepata haki zao za msingi za kuchagua uongozi au viongozi ambao wanahitaji wao kama wao. Kwa hiyo naona umuhimu zaidi kwenye daftari la wapiga kura, hebu wenye kusomea daftari hili wafikie wahusika wale ambao ni wenye uhitaji, ili nao waweze kupata haki yao ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Baada ya kusikiliza maoni ya wananchi na kwa mujibu wa ripoti ya sensa 2022 ya Watanzania wote inaonyesha kundi la vijana ni kubwa. Hivyo basi, pembeni yangu niko na kijana anayebeba kundi la vijana Tanzania. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini ataeleza anafahamu nini umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Karibu.
Asante sana. Mimi jina langu ni Abdullahi Mpehe, mwananchi wa Tanzania, lakini pia ni kijana na ninajivunia kuwa Mtanzania. Labda kwa kuanza, kabla ya kujibu swali, nielezee kwa ufupi sana Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamwelezea kuwa mtu yeyote mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 35 huyo ni kijana. Lakini pia kwa kawaida mtu anapofikia umri wa zaidi ya miaka 18 inamaanisha moja kwa moja anakuwa kwenye kundi la watu ambao wanaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo tukija katika mchakato wa chaguzi za serikali za mitaa, inatambulika kwamba mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 ana vigezo na ameruhusiwa kujiandikisha, lakini pia kupiga kura ilhali akiwa na akili timamu. Sasa ni muhimu kwa vijana kushiriki katika mchakato hii ya kupiga kura, ikiwemo kuanza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu kwanza tuna ile dhana ya ushiriki na ushirikishaji wa vijana katika maamuzi. Kwa hiyo kijana anapokuwa amejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, anajihakikishia kuwa sehemu ya kushiriki na ameshirikishwa katika kufanya maamuzi. Lakini pili, baada ya kujiandikisha, ule mchakato wenyewe wa kupiga kura inamaanisha kwamba na yeye kijana amekuwa sehemu ya kuamua nani anafaa kuwa kiongozi wa kuwakilisha kundi la wananchi kuleta maendeleo. Wasomi wa masuala ya kisiasa, yupo mmoja ambaye amesema ukizungumzia demokrasia manake unazungumzia dhana ya kundi la watu likatoa mwakilishi wao mmoja kwenda kufanya maamuzi kwa ajili ya wengine. Na kikawaida sisi wananchi tuna maoni, tuna matakwa, tuna mahitaji. Sasa sio rahisi sisi wote kwa pamoja tukafanya maamuzi hayo ya kila siku. Kwa hiyo ule mchakato wa kuwasilisha maoni yetu, mahitaji yetu na maamuzi yetu unafanywa kwa kumchagua kiongozi wetu mmoja ili awe sehemu ya kutusemea, awe sehemu ya kutatua changamoto zetu na awe sehemu ya kutuwakilisha sisi katika vyombo vya maamuzi. Sasa huo mchakato unafanyikaje? Kwa kupiga kura. Kwa hiyo ili sasa mtu aweze kupiga kura ndio tunaanza pale, lazima awe amejiandikisha. Mimi ninatoa rai kwa vijana wenzangu, pale ambapo itatangazwa rasmi muda sahihi wa kuanza kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ama kuhakiki taarifa zetu kwa wale ambao tumekwisha jiandikisha katika chaguzi zijazo, vijana tusifanye hajizi, tuchangamkie hii fursa tukajiandikishe na kuhakiki taarifa zetu. Lakini ikifika muda wa kampeni, tuende kushiriki, tukawasikilize hawa wanaogombea nafasi za wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji wamekuja na hoja gani. Na kipimo kikubwa kwa vijana wenzangu, ninaomba kiwe huyo mwakilishi amejipanga vipi kuzibeba ajenda zetu sisi vijana. Vijana tuna changamoto nyingi sana. Vijana tuna ajenda nyingi ambazo tunataka mwakilishi wetu aende kuzungumzia. Tunataka mwakilishi wetu awe sehemu ya kutatua changamoto za vijana. Changamoto kama ajira, changamoto kama uwezeshaji wa vijana wa kiuchumi, changamoto kama kutatua kero mbalimbali zinazohusu vijana na makundi ambayo yanahitaji kusemewa, zinahitaji mtu makini ambaye anaweza kusimama na kuzipambania hizo hoja. Kwa vijana tukawasikilize katika michakato ya kampeni. Lakini baada ya hapo yule mwakilishi wa aidha chama chochote cha siasa ambaye ataleta sera nzuri ambaye sisi vijana tutakuwa tuna imani naye, ikifika muda wa kupiga kura, chonde chonde chonde, vijana wenzangu, tusikae nyuma, tuende kupiga kura, kwani kura yako wewe moja itakuwa ina maamuzi kwa ajili ya mtaa wako, maamuzi kwa ajili ya kata yako, maamuzi kwa ajili ya jimbo yako, maamuzi kwa ajili ya taifa lako. Taifa letu linajengwa na sisi vijana. Hivyo vijana lazima tuwe mstari wa mbele katika kushiriki kwenye maamuzi yanayotuhusu sisi vijana na taifa kwa ujumla. Shime vijana wenzangu, ikifika wakati wa kujiandikisha tukajiandikishe, wakati wa kampeni tuwasikilize na tuwahoji, lakini wakati wa kupiga kura tukapige kura ili tuwe sehemu ya maamuzi kwa ajili ya jamii zetu na taifa letu kwa ujumla. Vijana wenzangu, katika uchaguzi huu wa 2024 2025 twende tukajiandikishe, kwani boksi linatusubiri.
Nikushukuru sana mwakilishi wa kundi la vijana kwa maoni uliyoyatoa.
Kwa majina anaitwa Mohamed Chende. Nipo hapa kuelezea umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupigia kura. Kwanza tuelewe nini maana ya daftari la kupiga kura. Daftari la kupiga kura ni daftari lililowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya watu kujiandikisha yenye lengo la kupiga kura. Je, ni kina nani ambao wanaopaswa kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura?
Namba 1, Mtanzania. Namba 2, mkazi wa eneo husika. Eneo husika ina maana huwa wanaanza kwa ngazi ya kata, kitongoji, mitaa pamoja na vijiji. Namba 2, awe amefikisha umri wa miaka 18 au anayetarajiwa kufika umri wa miaka 18 mpaka kufikia katika uchaguzi unaofuata. Tatu, awe na akili timamu. Nne, awe ni mtu ambaye hajawahi kujiandikisha kabisa. Tano, awe ni mtu ambaye anataka kuboresha taarifa zake. Mfano, mtu anaweza akawa alikuwa katika kata fulani, wilaya fulani, kwamba amehamia katika eneo husika, lakini alikuwa katika eneo lingine. Amekuja amekuta kuna uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, anahitaji kuboresha taarifa zake. Kwa hiyo itabidi aende kupeleka taarifa ambazo ni current kabisa kwa ajili ya kufanyiwa update au kufanyiwa marekebisho kutokana na kuhama kwa makazi kutoka kata moja kwenda kata nyingine. Kwa mantiki hiyo, kwa hiyo tumeona kabisa kwamba wale watu ambao wamepewa fursa, wananchi mbalimbali, wale waliohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pia wao pia wanaruhusiwa kupiga kura. Haipaswi, haipendezi mtu kutoka sehemu nyingine kwamba labda amehamia katika mtaa wa Masaki au katika kata ya Masaki, alafu alijiandikisha Kivukoni au alijiandikisha Chanika. Ikitokea kipindi cha kupiga kura hapo, inakuwa inamuia vigumu sana kutoka Masaki kuelekea Chanika. Kwa hivyo mnapaswa, kwa wale waliohamia kipindi hiki, mnapaswa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya daftari la kudumu la kupiga kura. Lakini pia wale ambao wanaotimiza miaka 18, wale ambao hawana kabisa au wale wengine ambao hawakupata fursa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Namba 1, kwa nini tunajiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura? La kwanza, utapata fursa ya kuchagua kiongozi unayemtaka, utapata fursa ya wewe kuchaguliwa. Hivyo basi, nitoe wito kwa wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tujitokezeni pindi daftari la kudumu la kupiga kura litakapoletwa katika kata zetu na maeneo yetu, ili tuweze kupata haki za msingi za kupiga kura na kuchagua viongozi katika chaguzi hizi zijazo. Watanzania wenzangu na wananchi kwa ujumla, tujitokezeni kwa wingi sana sana tena sana, ili tuweze kupata fursa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura pindi muda utakapowadia. Kwa majina naitwa Mohamed Chende, tujiandikishe, boksi linatusubiri.
Naamini wananchi mtakuwa mmetuelewa, mtakuwa mmepata ufafanuzi mzuri juu ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ni mtangazaji wako Moses Mzakwe katika kipindi chako cha Tujiandikishe, boksi linatusubiri. Endeleeni kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, X, zamani Twitter.